Naitwa Mrakibu Shababi Marugujo, ni kamanda wa mkoa wa Morogoro wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Baada ya kufika katika eneo la tukio, tuliendelea na taratibu ya operesheni za utafutaji na uokoaji na tulifanikiwa kuwatoa watu watatu ambao tumewaopoa miili yao, ambaye mmojawapo aliyehusika ni Hasnat Julius Thomas mwenye miaka 6, jinsia ya kike, na mwingine ni Teresia Hadofu miaka 73, na mwingine ni Mwanahamisi Isa ambaye ana miaka 35, ambao mwili huu ndio mwili pekee ambao mpaka sasa hatujaupata, na tuendelea na shughuli za utafutaji na uokoaji. Miili ya watu wawili iliyopatikana tayari tulishaikabidhi kwa ajili ya kupelekwa mochwari na kwa ajili ya kukabidhiwa ndugu na taratibu zingine kuweza kuendelea. Katika tukio hili mtu mmoja ndiye aliyeweza kuwa manusura, ndiye majeruhi aliyetokea, anaitwa Bwana Sengo Hamisi mwenye umri wa miaka 47, yeye ni kabila ni Mpare, ndiye mtu pekee aliyeweza kunusurika katika tukio hili baada ya wakati kufanya jitihada binafsi za kuweza kujiokoa aliweza kupanda katika mti mrefu, na baada hapo kukaa kwenye mti muda mrefu ndipo aliweza baada ya maji kupungua ndio aliweza kushuka na hatimaye kupelekwa hospitali. Ndugu wanahabari, ni kwamba tukio hili la mafuriko na maji kujaa na kuweza kusababisha athari zote hizi lilitokea majira ya saa 7 usiku na taarifa zilifikia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji majira ya saa 2:17. Unaweza ukaona ukubwa wa muda uliokuwepo ambao uliweza kusababisha madhara kuwa makubwa. Na natarajia pengine taarifa hizi zingetolewa mapema zaidi, huenda tungeweza kubahatisha hata kuwapata hata angalau mmoja akiwa hai, tofauti na yule ambaye ni majeruhi ambaye alijinasua peke yake, na pengine hata huyo mwili mwingine mmoja ambao tunaotafuta na tujaupata mpaka sasa, tungekuwa tushapata jitihada za kuopoa.